Karibu tena ndugu mtazamaji wa YouTube channel yetu JQ Online TV. Usahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa video bomba nzuri pamoja na udaku wa kila siku. Leo tunaenda kuangalia listi ya majina ya wachezaji ambao wanawania tuzo ya mchezaji bora wa Africa kwa mwaka huu 2019. Ni tuzo maarufu sana na tuzo kubwa sana kama ilivyo Ballon d'Or kwa duniani pamoja na UEFA Man of the Year kwa bara la Ulaya. Kwa mwaka uliopita mwaka 2018 tuzo hii ambazo zinatolewa na CAF Awards kwa kila mwaka alichukua mchezaji nguli Mohamed Salah anayecheza timu ya Liverpool na mchezaji wa nchini Misri. Katika tuzo hizi tunaona kuna ushindani mkubwa, maana kumejawa wachezaji wenye vipaji, wachezaji wanaocheza ligi kubwa na wachezaji maarufu sana. Ni leo nimekuletea wachezaji wote 30 wanaoshindania tuzo hii au kombe hii. Na ikumbuke kwamba kwa miaka fulani nyuma mchezaji wa Tanzania Mbwana Ali Samatta anachezea Genk sasa hivi aliwahi kutwaa tuzo hii akiwa kama mchezaji bora wa Africa anayechezea ligi za ndani. Hebu tuone majina ya washindani hao. Kuna Mohamed Salah, Sadio Mane, Aubemeyang, Kalidou Koulibaly, Naby Keita, Hakim Ziyech, Riyad Mahrez, Choupo-Moting, Achraf Hakimi, Wilfred Ndidi, Issa Gueye, kuna Andre Onana, Ismail Bennacer, Nicolas Pepe, Wilfried Zaha. Hao wakiwa ni wachezaji wanaocheza ligi kubwa tano zile duniani ambazo tunazifahamu ni ligi ya asili A, tunafahamu ni ligi ya Uingereza, tunafahamu tena ligi ya Hispania, tunafahamu ni ligi ya Ujerumani, tunafahamu ni ligi pia ya Ufaransa. Pia kuna wachezaji wengine au wakiwa ni 15 wanaocheza ligi kubwa na wengine wakiwa ni wakubwa. Wachezaji wanaocheza ligi kubwa sana tena duniani akiwepo ni Mbwana Ali Samatta huyu kutoka nchini Tanzania, Andre Onana, Percy Tau, kuna Baghdad Mon, kuna Fretz, kuna Kalega, kuna Carlos, kuna Jordan Ayew, kuna Gojo, kuna Odion Ighalo, kuna Victor Osimhen, kuna Kenisi, kuna Belaili, kuna Sasi pamoja na Dennis Onyango, huyu anatokea nchini Uganda. Kwa sisi watu wa Africa Mashariki limekuwa ni jambo zuri sana, kwa maana Africa Mashariki tumefanikiwa kutoa wachezaji wawili ambaye ni Onyango pamoja na Mbwana Ali Samatta. Hao watatuwakilisha vyema katika tuzo hizi na wamekuwa wakituwakilisha vyema. Je, nani atashinda tuzo hii? Kwa maana tumeona wachezaji wote ni wachezaji ambao dunia inawatambua na dunia inatambua mchango wao. Tukianza na Sadio Mane, tunafahamu kwamba hata sasa hivi kwa wale tunaita nominees au washindani wa nne wa Ballon d'Or, tuzo ya mchezaji bora wa dunia, na yeye yumo akiwa nyuma ya mchezaji Cristiano Ronaldo. Ina maana kuna Van Dijk, kuna Messi, kuna Ronaldo pamoja na yeye wakiwa nne, top 4 tunaita pale juu. Tunaona Mohamed Salah amezidi kung'ara, tunamuona Aubemeyang kwa timu ya Arsenal na England pia pamoja wanamfahamu. Tunaona kina Ndidi, tunaona wachezaji wote kina Mahrez wanavyofanya maajabu kule Manchester City. Nani atashinda? Hilo ni swali langu au swali lako, lakini tusubiri kwenye kura, tusubiri majibu.